Hebu sikia Qur'an inavyosema hapo Simon.
5:82 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahi rahmani rahim.
Ehe.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mpe. Qur'ani kitabu cha Waislamu inasema marafiki za Waislamu ni kina nani?
Wakristo.
Ndio unaona Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja hapa, kweli si kweli?
Yes.
Waislamu wana duka, Wakristo wanaenda kununua, kweli si kweli?
Yes.
Wakristo wana magari hapa za kusafirisha watu wanaopanda Waislamu, kweli si kweli?
Kweli.
Wanashirikiana katika njia moja au nyingine, kweli ama nadanganya?
Hapana.
Yani kumaanisha sisi lazima tuishi, Kenya ni yetu, tuishi kwa amani. Waislamu, Wakristo, Myahudi, lazima tuishi kwa amani, si kweli?
Yes.
Asante. Sasa Saimo, mimi pengine najiuliza maswali mengi kwa akili. Pengine huenda Saimo anaonaga Waislamu wakifanya mambo fulani, lakini anashindwa kujua mbona Waislamu wanafanya hivi. Sasa sisi tumekuja hapa kama walimu kukueleza pengine ile kitu unatashwishi nayo kuhusu pengine Waislamu wanavyofanya.
Yes.
Wewe una swali yote kuuliza pengine?
Sina.
Asante. Mimi naonaga Waislamu wakienda msalani wanatumia maji. Kweli?
Yes.
Ni kweli. Asante sana. Waislamu wanapoingia kwa msikiti wanatawadha miguu, wananawa miguu na mikono. Ni kweli?
Yes.
Asante. Nyinyi katika sehemu yenu ya ibada mkiingia mnatoa viatu?
Hapana.
Hamtoi viatu. Sasa hebu sikia Musa anaambiwaje kitabu cha Kutoka 3:3. Nikukaribishie kijana mwenzako kidogo. Mimi nishazeeka sasa hivi, nahitaji tu niwe advisor wa vijana wangu hao.
Umesema Kutoka 3:3. 3:3. Sababu kijiti hakiteketei.
Kwa ajili kijiti hiki kiteketee,
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa, mimi hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa nini? Ndiyo. Mpe. Musa alipokuwa anakwenda kuzungumza na Mungu, Mungu anamwambia hapo mahali Musa anazungumza na Mungu ni pahali gani?
Patakatifu.
Afanye nini?
Na viatu.
Avue nini?
Viatu.
Acha nivue viatu vyangu nioneshe. Najua unapozungumza na Mungu unafaa kutoa nini?
Viatu.
Na wanaotoa viatu wanapozungumza na Mungu ni kina nani?
Wakristo.
Wakristo wanatoa viatu, si ndio? Hata wao wamesema wanatoa viatu.
Nategemea.
Asante sana. Sasa Waislamu wanaambiwa watoe viatu. Waislamu nao wanatoa viatu wakati ya kuabudu Mungu. Ukienda kwa msikiti pale hauwezi kuingia na viatu. Unatoa nini?
Viatu.
Si unaona? Kumbe Waislamu wanatoa nini?
Viatu.
Viatu. Baada ya kutoa viatu, Waislamu wanaosha mikono na wanaosha na miguu.
Yes.
Unajua hivyo? 5:6 Qur'ani, Mungu anasemaje?
5:6 Qur'ani Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje baba? Nakupata.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi Waislamu, basi mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Mpe. Waislamu wanaambiwa, enyi Waislamu, mnaposimama ili mkasali, osheni nini
Uso yenu, miguu,
na nini? Kumbe Waislamu wanaosha uso na miguu kabla ya kuingia katika nyumba ya nini?
sala.
Nyumba ya ibada, nyumba ya sala, si ni kweli?
Yes.
Sasa Musa, Mungu alimwambiaje afanye hivyo ama asifanye? Kutoka 30:17.
Kutoka 30:17.
Inasemaje?
Inasema hivi, 30:17. Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Ndiyo. Ndiyo. Nawe utaliweka. Ndiyo. Ndiyo. Na nini? Wanapofanya nini? Patie. Kumbe Haruni na Musa na wana wa Haruni wanapoingia katika nyumba ya sala ya kuabudu Mungu, Mungu anawaambia waoshe nini?
Miguu,
Na nini?
Unaweza kuosha miguu ukiwa na viatu?
Hapana.
Kumbe watu wanaambiwa wavue viatu ili waoshe miguu yao wanapoingia katika nyumba ya nini?
Sala.
Na utakapomwona mtu anaosha miguu na mikono wakati wa sala akaingia katika nyumba ya ibada, huyo mtu anakuwa ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Aha, kumbe Musa alikuwa nani?
Muislamu.
Akaosha miguu na nini?
Na mikono.
Hebu sikiza na huyo naye 13:5 Yohana. 13:5 Yohana.
13:5 Yohana.
Yohana. Ehe.
13:5 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema kisha kati ya maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Ndiyo. Ehe. Endelea.
Na kujifuta na kile kitambaa alichojifunga.
Ehe. Endelea.
Hivyo yaja kwa Simoni Petro.
Ehe.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe unitawadhe miguu mimi?
Ndiyo. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, utalifahamu baadaye.
Ehe. Wewe lakini Maliza.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Endelea.
Yesu akamwambia, nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama Ndiyo. Endelea.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia.
Sio miguu yangu tu, hata na mikono yangu Mpe. Yesu alikuwa akitawadha wanafunzi miguu. Alipofika kwa mwanafunzi mmoja anaitwa Petro, Petro akakataa, akasema, Bwana, mimi hautanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, nisipokutawadha hauna shirika na nani? Ehe. Kumbe mtu asiyetawadha miguu na mikono hana shirika na nani? Hana shirika na Yesu. Kweli si kweli?
Yes.
Sasa Simoni Petro alipojua atakosa shirika na Yesu, akamwambia Yesu, si mikono yangu tu, hata na miguu yangu na nini na kichwa changu pia. Yesu anamalizia akisemaje? Teremka umalizie.
Yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Ndiyo. Ila Mpe. Yesu anasema yeye aliyekwisha kuoga, yaani umeoga nyumbani vizuri, umepaka mafuta, imebakia kitu ngapi?
Moja.
Kufanya nini? Kutawadha. Maana kutawadha unajua? Sasa Biblia tusaidie, ukurasa 1229 Biblia ni King James Version inasemaje kuhusu kutawadha? Alafu nikukaribishie kijana mwenzako akusalimie.
Inasema kutawadha.
Ndiyo.
Tawadha nawa, maana yake ni nawa, Oga mbele ya kusali.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Tawadha maana yake ni kunawa kabla ya kufanya nini?
Kuna kusali.
Kabla ya kusali. Watu gani kabla ya kusali wanatawadha?
Somali.
Waislamu, sio Somali. Sawa? Waislamu. Kumbe Waislamu kabla ya kusali wanafanya nini?
Wanaoga miguu.
Wanaoga miguu. Musa naye kabla ya kusali alifanya nini?
Wanaoga miguu.
Yesu kabla wanafunzi kwenda kusali alifanya nini wanafunzi?
Wanaoga miguu.
Na yule asiyetawadha hana shirika na nani?
Na Mungu.
Hana shirika na Yesu kweli?
Kweli.
Kumbe Waislamu wanatawadha mara tano kwa siku. Mara ngapi?
Mara tano.
Kumbe wanashirika na nani mara tano kwa siku?
Yes.
Na Yesu. Wewe unataka shirika na Yesu ama hutaki?
Sitaki.
Kama unataka shirika na Yesu, itabidi utakuwa unatawadha miguu wakati wa kufanya nini?
Kuingia sala.
Wakati wa kusali. Utakapotawadha kabla ya kuingia katika kusali, watu wakikuona watasema siku hizi Samuel ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu ataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Waislamu takbir. Kuanzia lini? Wangapi wanamkaribisha Samuel? Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu jamani? Mbona Waislamu mtaki wachoyo? Samuel, unaona bana? Yaani wewe unatawadha miguu na mikono unaingia katika nyumba ya sala. Si ni kweli? Sasa wewe kuingia katika msikiti, unaona eh? Ni kumaanisha kwamba umemtii Mungu, umetii maneno ya Yesu, umetii maneno ya Ibrahimu, umetii maneno ya Musa. Sawa ndugu yangu?
Yes.
Sasa mimi nakukaribisha, mimi mwenyewe binafsi mimi nakukaribisha. Kwa mfano Yesu akikupa zawadi, utakata zawadi ya Yesu ama unaweza kukubali?
Kubali.
3:11 Luka.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Muoneshe Ndiyo. Mpe. Yesu katika Luka 3:11 anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini? Hajaona eh?
Wacha nimfungulie.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Nakuelewa.
Hujanielewa bado.
3:11. Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Samuel, umeona? Umeona? Ni kitabu gani hiyo?
Biblia.
Inasema nini?
Mwenye kanzu mbili akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Wewe unayo? Kanzu ni mavazi nimevaa hii. Unajua Yesu alikuwa anavaa namna hii.
Yes.
Wewe unayo ngapi?
Mbili.
Na Yesu anasema kama mwenye mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na moja.
Mimi na mbili na tatu. Umetembea nazo ngapi?
Tatu.
Sasa wewe unayo hata moja?
Unajua inategemea.
Ndio nimeuliza wewe unayo?
Sina.
Hauna. Sasa kati ya mimi na wewe nani anafaa kupewa?
Wewe.
Mimi ninayo tayari, wewe unayo?
Sina.
Kwa hivyo anafaa kupewa ni nani?
Unajua inategemea.
Nini hiyo?
Kristo ya Waislamu.
Sasa kanzu, Yesu alivaa kanzu. Unaona ndugu yangu? Na utavaa kanzu na nini? Andiko la mwisho ukaribishe mwalimu. 16:4 Walawi.
Uko sawa, endelea tu mwalimu, uko sawa kabisa.
Babuji.
Ngapi Walawi?
Babuji.
16.
Nielewe tu ndugu yangu tafadhali.
16.
16:4 Walawi.
16:4 Walawi. Inasema hivi 16:4 Walawi. 16:4 Walawi kitabu 16.
Hebu mpatie kwanza kijana. Mpe kijana kwanza. Kijana.
Yes.
Sasa bana, mimi nimezungumza nawe kama mzee. Sawa sawa.
Yes.
Lakini kuna ndugu yako hapo unamuona ni age mate karibu kutoshana sana tu ndevu tu.
Yes.
Akusalimie kidogo. Hebu msalimie zaidi.
Samuel. Samuel, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Nawe.
Asante sana Samuel. Nadhani mwalimu amekufundisha kutosha, sawa?
Yes.
Umekuta Ibrahimu alikuwa dini gani?
Islam.
Asante sana. Umekuta Yesu pia alikuwa dini gani?
Islam, Kristo.
Yesu
Muislamu.
Muislamu. Asante sana mwalimu, nifungulie kitabu cha Yohana 14:6. Yohana 14:6.
Inasema hivi kitabu cha Yohana 14:6.
Yohana 14 mstari wake wa 6.
14:6 Yohana anasema hivi, Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba Mpe Samuel. Samuel, Yesu ananiambia mimi na wewe, sawa?
Yes.
Yeye ndiye njia na kweli, si ndio?
Yes.
Na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani?
Yes.
Ya Yesu, si ni kweli?
Yes.
Na mwalimu amekufundisha njia za Yesu, sawa?
Yes.
Kwanza kimavazi, si ni kweli?
Yes.
Yesu alivaa namna gani? Hivi, si ni kweli?
Yes.
Ukiona mtu amevaa kanzu namna hii, mwalimu akakufundisha vizuri, huyu anakuwa dini gani?
Islam.
Muislamu, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yes.
Mimi tayari nimeshavaa mavazi aliyoyavaa Yesu, si ni kweli?
Yes.
Amebakia nani kati ya mimi na wewe?
Mm.
Wewe ndio hujavaa mavazi ya Yesu, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo ina maana kama unampenda Bwana Yesu utabidi uvae mavazi ya nani?
Yes.
Ya Yesu, si ni kweli? Mwalimu cameraman, hebu nipe hii gunia hapa, iko na zawadi ya Bwana Yesu. Nimpe ndugu yangu kanzu moja avae. Samuel. Wangapi wanasema apewe kanzu? Hebu nione wangapi wanasema apewe kanzu. Angalia, watu wote wanasema upewe kanzu. Sawa tu. Samuel, watu wote wanasema upewe nini? Kanzu, si ni kweli? Wasemaje uwe Muislamu mfuate Bwana Yesu?
Uko tayari?
Shampata.
Eh?
Shampata Yesu.
Ushampata Yesu? Wewe unaendaga kanisani ama msikitini?
Naenda kanisani.
Haya, unaendaga kanisani.
Yes.
Na mimi Muislamu naendaga wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo Muislamu anaingia msikitini, si ni kweli?
Yes.
Na huyu Mkristo anaingia wapi?
Kanisani.
Asanti sana. Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yes.
Kwa hivyo mimi ni Yesu akiwa mbele na mimi nyuma na Samuel nyuma yangu, tunaenda 1, 2, 3. Yesu akiingia kanisani, mimi na yeye tuingie wapi?
Kanisani.
Asanti sana. Na tukiingia kanisani, mimi na yeye na Yesu, inakuwa tunakuwa dini gani?
Wakristo.
Asanti sana. Na ikiwa Yesu yuko mbele, anaenda 1, 2, 3. Samuel yuko nyuma ya Yesu na mimi Saidi niko nyuma ya Yesu. Yesu akaingia msikitini pa, mimi na wewe ili tupate uzima wa milele itabidi tuingie nyumba gani?
Msikitini.
Very good. Na Yesu akiingia msikitini, Samuel aingie msikitini, Saidi aingie msikitini, wote wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Very good. Sasa je, Samuel, ili unisaidie, maana najua kama kuna watu wanampenda Bwana Yesu sana ni Wakristo, na mnasema mnamfuata Bwana Yesu, si ni kweli?
Yes.
Je, ili tusaidiane, si kwamba mimi najua sana. Hata mimi naweza penda kuwa mwanafunzi wa Mkristo, si ni kweli?
Yes.
Sasa wewe unampenda Bwana Yesu, unamfuata Bwana Yesu. Je, Yesu aliingia kanisani ama aliingia msikitini?
Naingia msikitini.
Aliingia msikitini. Kuna pahali pengine umepata andiko? Hakuna. Sawa? Si unaamini kitabu cha Biblia?
Yes.
Na nadhani tutakubaliana mimi na wewe, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Kwa
Hawezi kudanganya, si ni kweli? Hebu tuone Bwana Yesu. Je, wewe Yesu, siku za ibada ama wakati unamwomba Mungu ulikuwa unaingia nyumba inaitwaje? Mwalimu, nifungulie Luka 4:16. Kitabu cha Luka 4:16
Luka 4 mstari wake ni wa 16 kwa wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
inasemaje?
Inasema hivyo, acha nifike aone. Nataka angalia hapa nani Samuel.
Amesangalia hapo.
Angalia hapa.
Soma mwalimu.
Rafiki yangu amekuja. Tosha, tosha, tosha baba. Tosha.
Haya, soma andiko mwalimu.
4:16 nasema hivi.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Angalia hapa Samuel.
Muoneshe Samuel.
Kapale, kapale, angalia.
Ndugu kaa kando alafu tutakuita.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Mpe Samuel. Samuel, huyo ni Yesu akaenda Nazareti, wapo pale alipofanya nini? Alipolelewa, sawa? Yaani pale alipozaliwa Bwana Yesu ndio anaenda. Endelea mwalimu.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe Samuel. Samuel, kumbe Yesu, unajua nini maana ya desturi? Unajua nini maana ya desturi Samuel?
tabia.
Very good, haujakosea. Kwa hivyo tabia ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Mwalimu, muoneshe.
Oh, sinagogi.
Alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Asante sana. Je, Samuel, unajua nini maana ya sinagogi? Unajua? Samuel hajui nini maana ya sinagogi. Mimi nikiulizwa nasema ni gari ya moshi. Sasa mimi na wewe ina maana lazima tuangalie uthibitisho katika kitabu gani?
Biblia.
Asante sana mwalimu, muoneshe nini maana ya sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo ukisikia mtu ameingia katika sinagogi ni Kiyahudi sinagogi, sawa?
Yes.
Ama kwa njia nyepesi, ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Very good. Ukiona Myahudi anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Islam.
Muislamu. Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia katika sinagogi, sawa? Na tumeambia sinagogi maana yake ni nini?
Msikitini.
Msikiti wa Wayahudi, si ni kweli?
Na tulikubaliana na wewe, ukiona mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu ni Myahudi akaingia wapi?
Msikitini.
Ina maana Yesu dini yake inakuwa dini gani?
Msikitini.
Msikitini. Mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani? Muislamu ama Mkristo?
Islam.
Kwa hivyo Yesu ina maana ni dini gani?
Islam.
Na ili tupate uzima wa milele mimi na wewe mpaka tumfuate nani?
Yes.
Na tukimfuata Yesu tutaingia wapi?
Msikitini.
Msikitini, si ni kweli? Na tukiingia msikitini tutakuwa dini gani?
Islam.
Ina maana Yesu anataka uwe nani?
Islam.
Sasa kazi kwako, wasemaje Samuel?
Sasa ikiwa wahubiri ni ya difference, kwa sababu Waislamu wanaamini dini yao kando na Wakristo, lakini ile tunafuata ni Biblia sisi.
Naam. Ehe. Wewe unafuata Biblia. Sasa hebu nisaidie Samuel, na si kwa ubaya. Je, wewe kama Mkristo, leo nataka unifundishe. Wewe kama Mkristo, hii dini ya Kikristo pengine ulitoa wapi? Ni nabii gani kafundisha Ukristo katika kitabu cha Biblia? Tunasaidiana. Mimi sijui, maana mimi katika Uislamu, angalia mwalimu, nifungulie Qur'ani 2:138. Pole pole tu mwalimu.
Alafu mwenzangu msalimie pia huyo.
Ndamsalimia.
2
138.
Ni siku ya kwanza 2:138 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, Qur'ani 2:138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba,
Uislamu mpe rafiki yangu Samuel. Kumbe Mungu anasema katika Qur'ani Uislamu ni pambo nani ameumba? Mungu. Kumbe Uislamu ni pambo la nani? Je, Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Hapana. Kwa hivyo kama amepamba Uislamu, ina maana Uislamu ni dini ya Mungu na dini nzuri, si ni kweli? Mwalimu, endelea na andiko.
basi na nyinyi kuweni Waislamu.
Basi na nyinyi kuweni Waislamu. Kisha Mungu katika Qur'ani anasema tuwe dini gani?
Islam.
Mimi tayari nishakuwa Muislamu. Samuel, wasemaje uwe Muislamu kama vile Mungu anavyotaka? Wasemaje? Ama pengine Samuel, kama uko na swali ungependa kuuliza Waislamu, sasa hii ni chance yako ya kuuliza. Je, uko na swali kabla sijaenda upande wa pili?
Sina.
Hauna swali, lakini umeelewa ya kwamba manabii wote wanafundisha dini gani?
Islam.
Asante sana, mpe rafiki yangu pande hii. Ndugu, hebu nikumbushe jina. Daniel. Daniel, wewe ni dini gani?
Kristo.
Very good. Petro wa kwanza 4:16 mwalimu. Daniel amesema yeye ni Mkristo. Petro wa kwanza 4:16.
Na ikiwa wewe ni Mkristo,
Petro, sikiza andiko, amesema nani? Daniel. Katika kitabu cha Biblia, Biblia inasema na kwa sababu akiwa ni Mkristo,
asione haya.
mpe Daniel. Daniel, Biblia inasema kama wewe ni Mkristo usifanye nini? Kwa hivyo Daniel, usiwe na haya, sawa? Na ukiwa na Muislamu usiwe na wasiwasi. Kwa nini mwalimu? Qur'ani 5:82. Usiwe na wasiwasi kabisa. Twende mwalimu. 5:82.
5:82 kitabu cha Qur'ani, kitabu kitakatifu, inasema hivi mwalimu: na utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu
Inasemaje? Na utawaona utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe Daniel. Daniel, kumbe rafiki ya Muislamu anasema yeye ni nani?
Kristo.
Kumbe Mkristo na Muislamu wao ni kina nani? Marafiki. Kwa hivyo Daniel, usiogope, hapo uko na marafiki zako. Daniel, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Hapana.
Hauna swali ungependa kuuliza Waislamu? Sasa Daniel, sisi tumekuja hapa tukishirikiana na Waislamu wa hapa, tunakukaribisha katika Uislamu. Wasemaje Daniel?
Bado.
Bado. Kwa nini hautaki kuwa Muislamu? Uislamu dini nzuri. Hebu mwalimu nisomee Qur'ani 3:19. Uislamu ni dini nzuri kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema Qur'ani 3 mstari wake wa 19.
3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpe Daniel. Daniel, umeshawahi kitabu cha Qur'ani?
Bado.
Ushawaiona kitabu cha Qur'ani?
Unaonaga tu. Angalia Qur'ani, mwalimu muoneshe. Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, iliteremshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kiarabu. Alafu wasomi wetu wakaja wakasoma vizuri, wakatutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kikuyu, kwa lugha ya Kijaluo, kwa lugha ya, yani kwa kila kabila tukatafsiriwa. Lugha ya Kiarabu niyo inayo, hebu muoneshe lugha ya Kiarabu. Umeiona Daniel? Hiyo ndio lugha ya Kiarabu, alafu kwa lugha ya Kiswahili. Sasa Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Waislamu.
Very good. Kumbe Uislamu ni dini ya nani?
Mungu.
Sio dini mbaya Daniel. Tena nakukaribisha kabisa katika Uislamu. Je, Daniel, ukiona mtu ama nikufundishe kidogo, mwalimu nifungulie Qur'ani 48:29, nimfundishe Daniel kidogo.
48:29,
Qur'ani 48:29 Qur'ani. Naomba vijana kidogo njoni hapa. Kot gurba kale waria kuja. Afan Kiswahili mbeka. Imbe. Simama hapa. Njoo njoo kijana. Njoo, njoni njoni haraka haraka. Na vijana wengine njoni njoni. Pole pole tu. Haya, soma mwalimu.
48:29 Qur'ani
48:29 Qur'ani.
inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Daniel, nataka uwe macho kabisa cameraman. Utasonga hivi, nataka Daniel aone maajabu yako hapa. Vijana wa Kiislamu, hebu tuje hapa haraka haraka. Kot kot kurba. Kale kale waria. Haraka haraka vijana wa Kiislamu. Yule anajua kuswali vizuri, simama hapa tufanye zoezi. Haya mwalimu soma.
48:29 nasema
48:29 Qur'an nasemaje?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad, mpe kwanza Daniel. Daniel, kumbe Qur'an inasema Muhammad ni mtume wa nani?
Mungu.
Kwa hivyo kutoka leo unajua Muhammad ni mtume wa nani?
Mungu.
Haya, mpatie, endelee Daniel. Angalia tu kidogo vile Qur'an inafundisha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
na walio pamoja na Muhammad ni wenye nyoyo ngumu mbele ya makafiri. Endelea
na utaona wakihurumiana wao kwa wao,
Daniel, utaona Waislamu wakihurumiana wao kwa wao. Mfano leo tumekuja katika huu mji, sisi ni Waislamu, tumekuta ndugu zetu Waislamu, tunahurumiana sisi kwa sisi. Ndio ukiangalia katika meza hawataki tuumie na kiu, wametuwekea maji hapo. Aendelea mwalimu,
utaona wakiinama kwa kurukuu
pole pole tu mwalimu. Sasa angalia Daniel, Waislamu pamoja na Muhammad utawaona wakiinama kwa kurukuu. Tuko pamoja eh? Allahu Akbar. Mpe Daniel. Daniel, Daniel, kumbe Waislamu na Muhammad wanafanya kitendo gani? Sema kurukuu.
Kurukuru.
Kurukuu, sema kurukuu.
Kuruku.
Ah, very good. Kumbe kule msikitini Muhammad na wafuasi wake wanafanya hiki kitendo. Mpe mwalimu maiki, endelea mwalimu.
na kusujudu pamoja.
Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Mpe Daniel. Kumbe Waislamu na Muhammad wanafanya kitendo cha kufanya nini? Mwalimu yupo?
Kusujudu.
Kusujudu. Kumbe Muhammad na wafuasi wake msikitini wanafanya kitendo cha kusujudu. Allahu Akbar. Mpe Daniel. Kumbe Waislamu wakiingia msikitini, tulia mwalimu, mpe Daniel tu. Waislamu wakiingia msikitini wanarukuu, sawa, hiki kitendo, alafu wanainuka wanamsujudia Mungu mpaka chini, sawa Daniel? Sawa sawa, tuko pamoja. Hao ni Waislamu, sawa. Je, Daniel, ningependa na wewe kidogo kama Mkristo, mkiingia kanisani mnafanya ibada aje? Waislamu tunarukuu, tunainuka, tunasujudu chini. Na nyinyi Wakristo? Daniel, Wakristo wanafanyaje?
Tunaingia tu alafu tunakaa tu.
Eh?
Tunaketi tu.
Mnaketi kwa kiti tu. Na wale wanafanya hivi ni kina nani? Wanafunga macho hivi namna hii ni kina nani hao? Wakristo ama Waislamu?
Waislamu.
Usimsikilize huyu. Wanaopiga magoti namna hii na kufunga macho katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kina nani hao? Kitabu cha hiyo ni Qur'ani, sawa? Na najua wewe huamini Qur'ani. Unaamini kitabu gani? Unaamini kitabu cha Biblia, sawa? Na katika kitabu cha Biblia kuna Nabii Musa, si ni kweli? Kuna Nabii Daudi, si ni kweli? Tumia maiki. Naomba tuwe pamoja hapa tafadhali. Daniel, kumbe katika kanisa mnatumia kitabu gani?
Biblia. Na ndani ya Biblia kuna Nabii Musa, si ni kweli? Aliyopewa Taurati. Kuna Daudi alipewa Zaburi katika Biblia. Kuna Injili alipewa Bwana nani? Yesu, si ni kweli? Hao manabii unawaamini wa Biblia?
Eh.
Na unaamini Biblia 100%? Hebu tuanze na nabii wa kwanza Musa. Je, wewe Musa, ibada yako katika Biblia ulikuwa unaabudu namna gani? Huyu atakuwa kwa niaba ya Musa. Njoo hapa Gurba, simama hapa, toa viatu. Huyu atakuwa kwa niaba ya Musa. Cameraman Daniel, kuna kitu anataka kuona. Huyu ni Musa. Tuangalie Musa katika kitabu cha Biblia, ibada yake ilikuwa namna gani? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Kutoka ama Kutoka 34:8.
34:8.
Kutoka 34:8
Kitabu cha Biblia Kutoka 34 mstari wake ni wa 8 kwa wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
inasemaje?
Sijafika mwalimu. Kutoka
Kutoka 34:8.
ndio natafuta baba.
Kutoka Musa akafanya,
Nishapata. Kutoka 34:8, fafanua. 34:8 nasema hivi: Musa akafanya karaka.
inasemaje? Tulia, angalia Daniel pale mwanzo katika Qur'ani tulikuta Muhammad na watu wake wanafanya kitendo kinaitwaje? Mpe Daniel. Kurukuu, si ni kweli? Hebu rukuu kidogo kama Muhammad vile na rukuu, Allahu Akbar. Rukuu. Aya, sami Allahu liman hamida. Hiyo kitendo tulikuta kwa Qur'ani. Hebu tuangalie Musa, twende mwalimu.
Musa akafanya karaka.
Fanya raka, karaka, rukuu. Allahu Akbar. Unaona? Kumbe pia katika kitabu cha Biblia Musa anafanya kitendo gani?
Baraka.
Karaka kama nani?
Musa.
Musa kama Muhammad katika Qur'ani.
Muhammad.
Kumbe Musa na Muhammad wanafanya kitendo.
Kimoja.
Endelea mwalimu.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi.
Ehe. Musa ainamisha kichwa chake hata nchi.
Allahu Akbar.
Allahu akasujudu.
Akasujudu, akamwabudu Mungu.
Mpe Daniel. Daniel, kumbe Musa alipomwabudu Mungu aliweka uso wake wapi?
Chini.
Kama kina nani? Hawa ni kina nani?
Waislamu.
Very good. Kumbe Musa katika Biblia pia anakuwa dini gani?
Waislamu.
Very good. Haya Musa simama. Musa kazi yako imeisha. Twende kwa Daudi mwalimu. 96:5 Zaburi. Daudi wacha awe huyu. Daudi alikuwa mrefu mrefu, machachari kama huyu Daudi. Huyu ndio Daudi. Twende katika Zaburi 86:5.
95
99:5, 96:5 Zaburi.
inasema 95:6 inasema
Ehe.
inasema hivi:
Njooni.
njooni tuabudu.
Daniel, mpe Daniel. Unasikia maneno ya Daudi katika Biblia? Salale, mpe Daniel. Daniel Daudi hapo katika Biblia anasema njooni tufanye nini?
Tuabudu.
Tuabudu. Kumbe Daudi anaita watu wafanye nini?
Tuabudu.
Haya, mpatie mwalimu wangu.
Njooni tuabudu,
Daudi anakwenda kuabudu. Endelea.
tusujudu.
Allahu Akbar, mpe Daniel. Kumbe Daudi pia akafanya kitendo gani?
Tusujudu.
Endelea mwalimu.
Akapiga magoti mbele za Bwana.
Mpe Daniel. Kumbe alipomaliza ndio akapiga nini?
Magoti mbele za Bwana.
Amesujudu kama kina nani?
Daudi Muislamu.
Waislamu. Kumbe pia Daudi katika Biblia anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Manabii wangapi hao?
Wawili.
Tumalizie wa mwisho, nikaribishe mwalimu mkuu. Tumwangalie Bwana Yesu. Je, Yesu nao ibada yako ilikuwa namna gani? Aya, kijana uko tayari? Nenda. Yesu alikuwa akivaa namna hii kidogo kidogo tu. Huyu anakaa Yesu. Na msiseme katika huu mji tulimuona Yesu, hapana. Tumwangalie Yesu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 26:39 moja kwa moja.
Pata wahai kidogo hapa.
Hakuna shida shehe.
Mathayo.
26:9, 39.
Yesu akaenda mbele kidogo,
Huyu ni Bwana Yesu. Yesu, hebu enda mbele kidogo. Yesu akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
Daniel, angalia, Yesu akaanguka kifurifuri. Allahu Akbar.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akaomba akisema, Baba yangu, mpe Daniel. Daniel, Daniel. Kumbe Yesu pia anaweka uso wake wapi?
Chini.
Wakati wa kumwomba nani? Kama kina nani?
Waislamu.
Ina maana hata Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Mwalimu 11:29 nimalizie. Haya, Yesu Yesu kadogo aka haya. Sawa, nendeni mkakae. Shukrani.
Jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi ni mpole. Mpe Daniel. Daniel.
Umetengeneza idea eh?
Daniel, tunaambiwa tujifundishe kwa nani? Tujitie nira ya Yesu, si ni kweli? Tujifundishe kwa nani? Na tukijifundisha kwa Yesu, na maana tutakuwa dini gani? Toa sauti hapo, sijasikia. Toa sauti, tutakuwa kina nani?
Waislamu.
Wasemaje Daniel, uwe Muislamu? Bado. Bado kabisa hujakubali. Haya, pengine uko na swali ungependa kuuliza. Leo na Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Wama alaina illa albalaghul mubin, juu yetu ni kufikisha. Wa kuongoza ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wangapi? Nione tena Waislamu, mashallah. Barakallahu fik. Haya, Wakristo wa kweli. Lakini sidhani kama kuna kuaga Wakristo waongo. Wote si ni wa kweli? Hebu nione Wakristo wa kweli. Ukiona mtu ainui mkono upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo, haya nione tena Wakristo pande hii. Dada, habari gani? Dada huyu. Usitoroke dada, nakusalimia. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nisalimie kidogo. Unajua kina dada ndio watu ambao nisalimie tu, njoo. Njoo tu nisalimie, njoo. Usiogope, njoo, pita tu. Usiogope maneno ya Mungu. Tutatawadha baadaye. Dada, habari gani? Unaitwa nani dada? Mase. Mase maana yake ni Mase, wewe ndio umesoma Kizungu.
Huruma.
Huruma. Wacha tuone kama ana huruma. Mwekee tu pale Mase. Mase, usiogope, usiogope Mase. Nenda tu ukae pale. Ama usimame tu pale.
Aketi chini Masi, usiogope dada Masi.
Ameniangalia na huruma karibu hata nilie. Haya Mase. Haya Mase, hebu mpe Mase maiki. Mase, usiogope. Mase, amani ya Mungu iwe pamoja nawe kila wakati. Unitakii amani, yaani unajipenda Mase. Wewe sema nawe pia Mase. Mase, wewe umeniambia wewe ni Muislamu.
Ndio. Kristo.
Haya, wewe ni Mkristo, samahani. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Na siko ubaya, kuna Katoliki, kuna SDA, kuna Kavaronokia, kuna ile ya kule Lamu ya ule pastor anaitwa nani? Mackenzie. Wewe ni gani?
PAG.
Oh, PAG. Sawa. Asante sana, karibu sana. Sasa Mase, sijui kama uko na swali ungependa kuuliza Waislamu au na swali. Kuna mwalimu wangu hapa ningependa kusalimie, alikuwaga kanisa hiyo yako, anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Karibu sana ustadhi. Arap Tingisa.
Dada Masi, hujambo dadangu?
Jambo.
Usiwe na wasiwasi, Waislamu ni ndugu zako tu, na hatujakuja vita hapa, tumekuja tujadiliane kidogo, tufundishane. Umeniambia kanisa lako ni PAG.
Ndio.
Inaitwa Pentecostal Assemblies of God ama inaitwaje? Asante, ubarikiwe. Sasa dada Masi, kuna mama mmoja hivi anaitwa Mariamu. Sijui kama unamjua. Ni nani huyo?
Mama wa Yesu.
Mama ya Yesu. Sasa huyu Mariamu mama ya Yesu ametajwa na kupewa heshima kubwa katika Qur'ani. Mpaka sura nzima inaitwa Suratul Maryam. Yaani katika chapter nzima ya Qur'ani hakuna jina ya mama ya Muhammad, lakini mama ya Yesu iko. Hebu muoneshe 19:16 Qur'ani, muoneshe hapo. Masi aone.
Wacha tubadilishane hapa ndio nimuoneshe Mase maandiko.
Yaani dada huruma sio?
Dada Huruma. Umesema Qur'ani.
19:16, Sheikh wangu.
Sawa Ustadh Al-Habib.
Yaani hapa ni kubadilishana tu.
9.
Mambo yanakwenda rahisi
Inakuwa simple. 19. 19:16.
Inasemaje?
Namtaje Mariamu kitabuni humu.
Namtaje? Mpe. Qur'ani inasema namtaje nani kwenye kitabu cha Qur'ani? Mariamu. Asante. Sasa nimefurahia nilivyoona umevaa skati yako, umevaa skati yako ndefu. Yaani hauna matatizo. Hata ukipita pale kuna umekaa, hata kuna haja kusema sijui acha niweke sijui nini hapa chini sijui. Hata kuna kina mama mtu amevaa nguo fupi. Amekaa kwa kiti hapo anatafuta ile handkerchief ama ile nini? Kibeti amebeba anajaribu kuweka hapa inamshinda. Lakini umevaa nguo nzuri dada Masi, nafurahia umevaa nguo ndefu. Haya.
Sasa huyu Mariamu maandiko yanasemaje? Hebu teremka.
Na mtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe Mariamu mamake Yesu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje? Msikiti. Asante. Kumbe wanaokwenda katika msikiti ni watu wa dini gani? Kumbe Mariamu mamake Yesu alikuwa nani? Asante. Na wewe unampenda Mariamu, si ni kweli? Kwa maana alikuzalia Mwokozi. Uongo ama ni uongo? Sasa kama wewe unampenda Mariamu, unafaa uwe kama nani? Uingie katika nyumba inaitwaje? Ukiingia kwa msikiti utakuwa mtu wa dini gani dadangu Masi? Kumbe Biblia na Qur'an nataka wewe uwe nani? Wangapi wanamkaribisha kina mama? Angalia wote. Unaona Masi? Yaani wanakupenda wewe, anajua wewe ukiwa Muislamu, yaani tayari wewe umeshavaa vizuri, bado jilibabu tu. Jilibabu ni nini? Kitambaa kama hii. Kitambaa kama hii kina mama amevaa, ndio inaitwa jilibabu. Unaongeza tu kwa kichwa papu namna hii, basi tosha. Hivi skati yako, jinsi yako hapo juu na ka mtandio kidogo, ushakuwa Muislamu wewe. Masi. Unasemaje Masi? Yaani Masi, wewe ukiwa Muislamu wewe usio na wasiwasi wote. Uislamu ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Mariamu, ndio dini ya Ibrahimu. Unaona? Na pia vile vile Ukristo, yani kitabu cha Biblia imefundisha yani wanawake wavae mavazi mazuri. Juzi tumeshuhudia kwenye nilikuwa nafungulia TV hivi, naona wanawake wanauawa sana kule Nairobi, wanawake wanauawa sana kule nini, unapata wanawake kuna huko river moja tu River Yala. Unaona wanawake wanatolewa ndani ya mto. Kijana mwingine naye akawa anaua wanawake huko Nairobi pale panaitwa Kware. Si ni kweli? Unajua ni kwa nini? Kinachochangia ni mavazi mabaya. Mavazi mabaya. Ukipata mwanamke amevaa nguo imefika hapa, si ni aibu? Hata mbele ya wazazi. Unaona? Ndio ndekana unavaa vizuri. Mtume anasema nini? 33:59 Qur'ani. Yaani takana watu wavae vizuri kama alivyovaa Masi, unaona mama wa Kiislamu amevaa vizuri. Na Masi naye amevaa vizuri. Sasa Masi naye ni dalili ya Uislamu,
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshe vizuri nguo zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
Wajulikane. Mpatie Masi. Masi. Kumbe kuvaa vizuri, mtu akivaa nguo mrefu, avae vizuri, anapata heshima. Huyu ni Mtume Muhammad ametuambia. Kwa hiyo mwanamke akipita hapa amevaa vizuri, hata vijana wale wanakaa kwenye mabao bao hapo mtaani hawamchokozi. Lakini akipita amevaa vibaya, hata kama ni mama wa miaka 50, miaka 60, wanaanza kumchokoza, si ni kweli? Unasikia anti, anti, ni aje anti? Wanamchokoza na mama mtu mzima rika ya mama yao. Lakini kwa maana amekosa kujiheshimu, amevaa vibaya, vijana wanamchoko. Lakini aliyevaa vizuri hawamchokozi, si ni kweli? Sasa Masi, mimi nakupatia option. Na kukaribisha dada Masi. Njoo katika Uislamu upate raha nafsini mwako. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu. Unasemaje? Bado uko na swali yote ungependa kuuliza? Hauna. Kabla sijakuja kwako, hebu Waislamu mkono juu. Ai, barakallahu fikum. Wakristo wa kweli. Wakristo. Sasa kabla tutakwenda mbele, iko mtu yote angependa kujiunga na Uislamu anyoshe mkono. Pale yupo popote. Yaani ungependa tuwe kwa Muislamu, nyosha mkono wako na utabarikiwa pale popote ulipo tu. Yaani yule angependa kuwa Muislamu, Waislamu tayari wapo. Sasa angependa kuwa Muislamu, yupo mwenye angependa kuwa Muislamu? Asalamu alaykum. Muislamu. Salimia kidogo. Salamu tu. Oh, pole pole. Kuja pande yetu usiogope. Ndugu yangu unaitwa nani? Elijah. Elijah, unaonaje dini ya Kiislamu hii?
Iko sawa.
Sasa sisi wote tujiunge pamoja Elijah, tunasali pamoja. Unajua ufalme wa Mungu unakaribia. Unaona, usibaki nje, ufungiwe nje, unajua? Sasa nakaribisha wewe katika Uislamu. Kwanza ukisilimu nakupatia jina Ali. Ali jina nzuri au mbaya?
Niko kujipanga.
Sasa wewe kesho tuko hapa na kesho kutwa. Unaona?
Sasa kuja tukusilimishe usilimu kwa Muislamu uingie paradise. Sawa ndugu yangu? Karibu karibu. Asante, asante sana, asante. Ndugu yangu habari? Nitie huyo ndugu yangu huyo, msalimie. Huyo. Nakusalimia. Yupo. Asante sana na bro, vipi? Salimia tu. Asante. Karibu karibu na mimi, usiniogope. Brother, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Victor.
Victor. Victor, umesikiaje mahubiri ya leo? Ulikuwa huko? Asante. Victor anasema jamani, yeye hajazoea kuongea mbele za watu. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu tena. Asante. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wangapi? Dadangu jambo. Habari ya kushinda. Barikiwe. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani? Irene, nafurahi kukujua. Usisogee karibu na mimi Irene kidogo nikunongoneze kitu. Naona rafiki yako ni Muislamu. Mbona hujakupatia garibisar nguo mrefu hii? Kwa nini? Dada Irene jambo. Ndiyo. Tumekuwa hapa na mahubiri ya Kiislamu leo tangu kuanzia saa 10 mpaka saa hizi. Sijui kama umesikiza ama ndio unaingia na gari. Unaonaje ama umesikiaje mahubiri ya leo?
Sawa.
Kwa sawa. Na uamuzi wako vipi? Mimi nakukaribisha kama dada yangu nampenda katika Uislamu. Tuwe pamoja, uwe pamoja na dada yangu hapa. Unasemaje?
Siku nyingine.
Siku nyingine kama gani, kesho ama?
Nikija mara ya pili.
Tukija mara ya pili. Kesho tutakuwa hapa, uje usikize tena. Uamuzi ni wako. Mungu anasema usilazimishe mtu katika Uislamu. Karibu sana, unaona? Wewe ukisilimu alafu vae buibui kama yule dadangu, unakuwa mrembo mara tatu, si mara mbili, tatu, unaona? Karibu sana dadangu. Mimi nakukaribisha katika Uislamu. Uislamu dini ya watu wote. Sawa sawa. Hebu tena Waislamu wangapi mkono juu? Najua muda wetu wa kufunga umekaribia kwa ajili ya kujiandaa kwenye swala. Asante. Ndugu zetu wa Kristo wangapi? Wakristo rafiki zetu. Nafikiri kufikia kesho Mungu akijalia. Dada Irene, dada Masi. Dada Masi, hujambo lakini? Asante. Nafurahi jinsi ulivyoelezea na mimi nakukaribisha kesho rasmi. Uje usikize tu, tunafundisha maswali tunauliza na hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini, uamuzi wako tu. Lakini kumbe ushajua ya kwamba Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, si ndio? Na Musa naye alikuwa anaingia kwa msikiti, si ndio? Sasa hivyo ndivyo inavyotakikana. Unaona? Hebu nisaidie simu dakika moja, angalie sana. Naam. Una swali yote? Umesema una swali. Asante. Nashukuru kwa kufika dada Masi, na usogee karibu. Hata sisi Waislamu tunapoona Wakristo tunasogea karibu. Na kesho kama kuna mapasta wako area hii, tunaomba wakuje wasogee karibu nao pia vile vile tuwasikize. Tuwapatie muda watufundishe na sisi tuwafundishe, tuulizane maswali, hivyo ndivyo inavyotakikana. Tumesema tena, hebu Waislamu tena mkono juu. Asante. Wakristo wa kweli. Asante. Dadangu jambo. Usikimbie, nishakuona. Nishakuona dadangu. Sasa leo ningempatia andiko nzuri. Hebu tumesema Wakristo wangapi tena mkono juu? Aha. Waislamu. Asante sana. Waislamu wengi mashallah. Na huyu naye yote nimsalimie bro. Usikimbie. Bwana unakimbia kwa nini? Asante sana. Hebu mpatie kijana mara mwisho hapo nani? Kijana, umesikiaje mkutano wetu wa siku ya leo? Tumia sauti nisikie sauti.
Sawa.
Uko sawa? Kuna mtu yote pengine ametukanwa?
Hakuna.
Hivyo tunatakana hivyo tufundishane kwa utaratibu, kwa upole, si ndio?
Yes.
Kwa maana kitabu hebu msomee Isaya 1:18.
Isaya 1:18.
Inasemaje?
Inasema hivi Isaya 1:18.
Ndiyo.
Haya, njooni tusemezane. Acha nifungue nimuoneshe. Isaya 1:18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Mpe. Kumbe katika hali ya kusemezana, nani anataka watu wasemezane? Sasa ndugu yangu, leo tumefika tamati ya mkutano wetu kwa leo. Na Wakristo wapo hapo na Waislamu wapo. Sisi tutafanya kitu kinaitwa dua. Lakini wewe kama Mkristo unaweza simama uombe. Sisi tutafanya dua.
Yes.
Simama tu uombe, usiwe na wasiwasi wote, mkutano ni yetu sisi wote. Karibu. Kama utaambiwa ufunge macho, utaambiwa ufungue, ni wewe utaambia.
Sawa, tufunge macho tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru Jehova Jireh kwa jioni ya leo Baba Mtakatifu. Umeweza Jehova Jireh kujiunga na hao wageni wetu Jehova Jireh. Nasema Jehova Jireh, tutakapoondoka mahali hapa Jehova Jireh, uwe na kila mmoja Baba Mtakatifu. Tunaomba hayo katika jina la Yesu na maana kushukuru. Amina.
Asante sana. Karibu sana. Huyu ndugu yetu Mkristo, sijui shekhe wetu hapa yuko, atuombee kwa dua. Kabla hatujafunga kwa dua, shekhe wangu Saidi, tunamwomba mzee wetu Mea, chairman wa area, azungumze jambo moja tu. Karibu hapa, azungumze jambo moja tu. Alafu huyu ndio mzee wetu wa area ametupokea, na Mungu abariki umri wake, Mungu amjalie kila la heri, kwa maana ameonyesha kupenda dini yake. Karibu sana.
Asanteni sana, tunafurahi sana ile mliokuja, mmetufundisha vizuri sana. Sasa tunashukuru ile mlitufunza, tunashukuru sana, na Mungu atusaidie, bado mtatuongezea mpaka kesho na kesho kutwa tupate mafunzo ya kutosha. Asanteni sana.
Haya, asante. Tunaomba Saidi atufungie kwa dua. Sheikh Saidi, tafadhali.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amen. Amen.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amen. Amen.
Allahumma ighfir li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amen.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alzalimin. Anta maulana fansurna ala alqawmi almunafiqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.